Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Tumejalia milima kuwa ni vigingi vya kuizuia ardhi. Yani wajaalna aljibala, tumeijalia milima kal autadi lil ardi, ni kama pegi zilizoizuia hii ardhi. Tuthabituha, pegi hizi zinaithibitisha ardhi, zinaituliza ardhi. Lialla tamida bikum, ili katika kukimbia kwake isikuyumbisheni. Kama yuthabbitu albaita au kama yuthabbatu albaitu bil autadi, kama nyumba inavyothibitishwa kwa autadi, aidha hivyo vigingi au nguzo. Qala fi tashili, amesema mwandishi aliyetafsiri tafsiri inaitwa Tashil, kwenye aya hii katafsiri hivi: shabahaha bil autadi, Allah ameishabihisha milima na vigingi. Liannaha tumsiku al-ardha an tamida, kwa sababu milima mle ilimowekwa kazi yake ni kuidhibiti ardhi wakati inapozunguka kwa spidi isiyumbeyumbe. Kwa hiyo kilichoizuia ardhi isiyumbeyumbe ni hizo autadi, ambayo ni milima mizito iliyowekwa kwenye sehemu maalumu kimahesabu, ardhi ibakie na utulivu. Sisi tunajenga majumba marefu marefu kwa kupachika tofali moja moja, lakini ardhi inakimbia hii, matofali yetu yanabaki vile vile. Unaweka biriji limekaa sawa, unaliacha, unakazia, halidondoki. Na sisi tuko kwenye chombo ambacho kinakimbia spidi kubwa mno, lakini hatuhisi kama tuko kwenye chombo kinachokimbia. Kwa hiyo Allah ameifanya ardhi itulie kwa kuiwekea milima katika sehemu maalum. Wa khalaqnakum azwaja, na jengine tulilolifanya tumekuumbeni nyinyi binadamu wanaume na wanawake, kama alivyosema katika Suratu Shura, fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Na fatir bimaana yeye ndiye aliyezivumbua kwa mara ya kwanza bila ya mfano aliyouona pahala. Kaumba mbingu akaumba na ardhi. Jaala lakum min anfusikum azwaja, Allah huyu amejalia nyinyi binadamu mko wanaume na wanawake. Nyie wenyewe wanadamu Allah amekuumbeni wanaume na wanawake, madume na majike. Wa minal an'ami azwaja, hata na wanyama pia aliyowaumba kawaumba hivyo madume na majike. Ardhi ina umri mrefu tangu imeanza kuumbwa mpaka muda uliopangwa imalizike. Maisha yanaendelea. Kuendelea kwa maisha ni huu mpango aliofanya Allah. Jaala lakum min anfusikum azwaja, amekujalieni nyinyi wenyewe binadamu kawaumba mko mbea mbili, waume na wake. Wa minal an'ami azwaja, na katika wanyama nao amewaumba madume na jike.
Yadhraukum fihi, anakuzalisheni kwa kupitia hivyo kuumbwa madume na majike, wanyama, samaki, ndege, viumbe wote walio hai. Huu ndo utaratibu wa kuendelea kwao kuishi. Na hata miti nayo iko hivyo hivyo, ndo utaratibu wa kuendelea miti kuwepo. Wamelima ndizi watu wa mwanzo huko wakala, na migomba mpaka leo bado juu ya ardhi ipo, inaendelea kupatikana na inazaa ndizi, tunakula. Tunakufa, tunaiacha, wanaozaliwa wataendelea kuimarisha mashamba, watalima ndizi na watakula. Na ndizi ukishakuwa mgomba umezaa na maisha yake ndo yameisha. Ukikata mgomba kutaka ndizi yake, mgomba ule tena ndo mwisho wa maisha yake, lakini si inatoka miche mingine. Kwa hiyo kuna utaratibu wa mbea mbili, dume na jike. Miti nayo pia inazaliana, ni viumbe hai vyote. Yadhraukum fihi, anakuzalisheni kwa kupitia hizi mbea mbili, dume na jike. Fasubhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, ametakasika Mola ambaye viumbe vyote kaviumba pairs, dume na jike. Mimma tumbitul ardu, kuanzia vinavyooteshwa na ardhi. Wa min anfusihim, hata watu binadamu wao wenyewe binafsi wako hivyo. Wa mimma la yaalamun, na katika vitu vingine ambavyo hawavijui tumeumba hivyo, dume na jike. Hata umeme nao, electric currents, kuna dume na jike, waya linakuwa mbili, ndo moto unafanya kazi, vifaa vinatumika. Ukiuchomoa mmoja mmoja peke yake haufanyi kazi. Fasubhana alladhi, ametakasika Bwana ambaye khalaqa alazwaja kullaha, ameumba pairs, vitu viwili viwili vyote, mbea mbili mbili. Mimma tumbitul ardu, kuanzia vinavyooteshwa na ardhi, ndo miti na mimea. Wa min anfusihim, na watu wao wenyewe wako hivyo, madume na majike. Wa mimma la yaalamun, na katika vitu vingine hata wao hawavifahamu, hawana elimu navyo, lakini tumeumba hivyo. Ndo maisha yanaenda. Dunia kila kukicha watu wanaozaliwa wanaiona mpya, lakini kumbe nayo ishakula miaka mingi, imezeeka. Maisha yanaendelea. Wa khalaqnakum azwaja, na tumekuumbeni mbea mbili mbili, waume na wake. Ai, maana yake wajaalnakum, tumekujalieni ayuha nnasu, enyi watu, asnafan, muko namna tofauti, dhukuran wa inatha, mko wa madume na majike, waume na wake. Liyantazima amra nikahi, ili patengenezeke nidhamu ya kuoana. Lazima maisha yapate dume na jike. Watanasul, kwa kupitia utaratibu huo ndiyo mnaongeza kizazi, mnazaliana. Wanakufa wanaokufa, wengine wanazaliwa, bado dunia imebaki na watu tu, maisha yanaenda. Ni Allah ndo kaweka utaratibu huu. Wala tanqati alhaya, kwa utaratibu huu uhai hauishi, haukatiki. Vijiji vinajaa, ardhi kila siku inajengwa, watu wanaongezeka, wanyama wanaongezeka, kwa sababu ya kuumbwa mbea mbili, dume na jike. Maisha yaendelee. Wala tanqati'u alhayatu an dhahriha au an dhahri hadha alkawkab alardi, maisha yataendelea kuwepo katika tufe hili la ardhi linalozunguka kwa sababu ya utaratibu aliyouweka Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa ni wenye kuendelea. Ina miaka mingi ardhi, lakini bado juu yake uhai upo unaendelea. Mito inatiririka, mvua zinanyesha, miti inazaliwa, mingine inakufa, wanyama wanazaliana, wengine wanakufa. Maisha yapo yanaendelea.
Waja'alna naumakum subata, na tukajalia usingizi wenu kama ni kitu kinachokata shida, tabu, machofu. Anasema subata, asubtu fi lugha, neno hili katika lugha alqat'u, maana yake ni kukata. Sumia lailu subata, usiku umeitwa subata liannahu yaqta'u al'amala walharaka, wakati huu wa usiku huwa unakatisha activity za watu, harakati zote zinasitishwa, watu wanakuwa wako katika sehemu zao za kupumzika. Kukicha tu wanaenda kwenye shughuli zao, ingawaje hata huo usiku wengine ndo wanakuwa wako kazini, kuna shughuli nyingine zinafanyika usiku, lakini usiku umejaliwa ni wakati wa kupumzika. Wanadamu, wanyama, wakati huu wanaenda kwenye sehemu zao za mapumziko, wanapumzika. Mchana ni wakati wa harakati na kutafuta maisha. Usiku ni wakati wa kukatisha harakati na kupumzika. Waja'alna naumakum subata, tumejalia usingizi wenu ni kitu kinachokatisha tabu za harakati za kutafuta maisha. Yani waja'alna nauma, tumeujalia usingizi rahatan liabdanikum, ni kwa ajili ya mapumziko ya miili yenu. Raha ni mapumziko, mna relax, mna starehe, mnajirefresh. Umelala, umefanya kazi, ushachoka, umekula, umepata wakati kidogo, anasema nipumzike. Mtu huchoka mwili, ushautuma sana, huchoka akili, keshafikiri sana, lakini akiingia kwenye usingizi mwili wote unakuwa restarted. Akiamka akijimwagia maji anajisikia yuko tofauti na vile alivyolala. Kwa hiyo waja'alna nauma, tumeujalia usingizi rahatan liabdanikum, ni kipumzisho cha miili yenu. Qati'an liashghalikum, usingizi ni kitu kinachokatisha mishughuliko yenu, mahangaiko yenu. Mnatakiwa mpate kipindi mupumzike. Ndo maisha ya kiumbe, anajituma alafu apate kipindi apumzike. Akipumzika mwili unajiseti kivingine, akiamka anaamka mchangamfu, mwenye nguvu, anafanya kazi tena. Waja'alna an-nawma rahatan liabdanikum, tumeujalia usingizi iwe ni kipumzisho cha miili yenu. Qati'an liashghalikum, usingizi ndio kitu cha kukatisha shughuli zenu. Tatakhalasuna bihi min mashaqi al-amali bin-nahari, mnapata kupumzika kutokana na mashaka ya kujituma kufanya kazi wakati wa mchana. Mpata usingizi, mnalala, basi mkiamka mnakuwa mko vizuri. Waja'alna al-laila libasa, tukajalia na usiku ni sitara. Yani ja'alna al-laila, tumeujalia usiku kalibasi, ni kama nguo, ni kama kitu cha kujistiria. Yaghshakum wa yastirukum bidhalamihi, usiku huwa unawagubika na unawasitiri kwa kiza chake. Mnapumzika wakati ukiwa kuna kiza usiku. Kama yasturukum libas, kama nguo inavyokustirini. Yani sisi maumbile yetu tunayafahamu, jua mwanamme na mwanamke. Kama tutaondoa hivi vitambaa ambavyo vina 0.03 milimita, kitambaa kiduchu chembamba ndo umevaa, kimekustiri, unaonekana tofauti. Lakini uvue hii nguo alafu tutembee hapo, itakuwa mashaka kidogo. Kwa hiyo ni nguo tu, kuvaa nguo tu imekustiri, hali ya kuwa unajulikana ulivyo umbile lako, Lakini kwa kuvaa nguo, nguo imekustiri. Lakini na huu usiku na mchana, weye ndo weye, mazingira ndo yale yale, lakini kwa kuja usiku ni tofauti na ilivyokuwa mchana. Usiku pana stara, watu ndo wale wale, maeneo yao ndo yale yale, njia ndo zile zile, lakini usiku kuna stara tofauti na mchana. Kwa hiyo amejalia Allah usiku ni kama nguo. Jaalna al-laila, tumeijalia wakati wa usiku, kalibasi, ni kama vile ambavyo mnakuwa mmevaa nguo, ni kama nguo. Yaghshakum, inakugubikeni nguo, wayasturukum, na inakusitirini, bidhalamihi, huu usiku unakusitirini kwa kiza chake. Wakati wa usiku kama mmevaa nguo tu hivi. Kama yustirukumul libas, kama nguo inavyokustirini, na usiku ndivyo unavyokustirini. Wataghtikum dhulmatahu kama yaghti thauba, giza lake usiku linakufunikeni kama kitambaa cha nguo kinavyokufunikeni wakati mkivaa nguo. Kama yaghta thaubu labisuhu, kama nguo, kama yaghta thaubu labisahu, kama nguo inavyomsitiri aliyeivaa, ndio usiku nao ukiingia unavyowasitiri nyinyi. Qala fi tashili, aliandika tafsiri ya tashili, amesema kwenye aya hii, shabahahu bithiyabi, Allah ameufananisha usiku na nguo, allati tulbasu, ambazo huwa zinavaliwa na watu. Watu wanavaa nguo. Kwa hiyo usiku kaufananisha na nguo ambazo watu huvaa, liannahu, kwa sababu ile nguo anapovaa mtu, sitrun anil uyuni, huwa inamsitiri macho ya watazamaji yasimuone maumbile yake. Na usiku ukija unawasitiri watu na macho ya watu. Usiku tofauti na mchana. Aya ifuatayo sema, waja'alna nahara maasha, na tumejalia wakati wa mchana ni wakati wa maisha. Waja'alna nahara, tumeujalia mchana maasha, ni wakati wa kutengeneza maisha. Hapo kila mwenye fani huingia kwa mujibu wa fani yake, akatafsiri namna gani mchana unavyokuwa ni wakati wa maisha. Kilichodhihiri haraka haraka ni kwamba mchana tunakuwa tumacho, tunaamka kutoka kwenye usingizi, kila mmoja akakimbilia kwenye shughuli zake za kazi. Mkulima akaenda kondeni, mvuvi akaenda pwani. Lakini na wavuvi wengine wakati wao mzuri wa kupata samaki ni usiku. Anaenda na taa, anavuna, anavua samaki, asubuhi akaja mnadani, mchana akalala, akachoka kwa kazi ya usiku. Lakini pia wengineo wanasayansi wanafahamu kivyao, wajaalna nahara maasha, wanajua kwamba usiku jua ndo halipo, walishatua wakati wa magharibi. Maisha ya viumbe wote waliopo juu ya ardhi wanategemea mwanga wa jua. Majani ya miti hutengeneza chakula baada ya kupata mwangaza wa jua kwa process inaitwa photosynthesis. Oksijeni inazalishwa kwa wingi. Process ya ukuaji kwenye miti na mimea midogo midogo inahitaji mwangaza wa jua. Kwa hiyo, kwa sababu ya kuwepo jua, ndo viumbe vyote vinanufaika kwa kupata chakula kupitia miti, hata wanyama, wadudu wanategemea jua. Kwa hiyo ni wakati wa mchana, wakati jua lipo, ndo maisha yanatengenezeka. Usiku wakati viumbe vinapumzika, hakuna huu mpango wa kutengeneza maisha katika miti, mimea na viumbe wengine. Kwa hiyo amejalia Allah wakati huu wa mchana ndio unajenga, unatengeneza maisha. Yaani maana yake waja'alna nahara, tumejalia huu wakati wa mchana sababan litahsili almaashi, ni sababu ya kupatikana nyenzo za maisha ya viumbe.
Mahitaji yote ya viumbe hai wanaotegemea, wanavyovitegemea, basi mchana ndo vinakuwa vinafanyika vile wanavyovitegemea. Mchana ndiyo sababu ya kupatikana nyenzo zinazokimu maisha ya viumbe hai.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 003300. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.